Sawa, hatimaye mara baada ya mapumziko ya muda hivi kwa upande wa timu ya Yanga ambayo mashabiki, wapenzi na wanachama hawajaiona kwenye michezo ya kiushindani. Kwanza na kocha mpya, lakini wanarejea katika ligi kuu sasa siku ya leo dhidi yao na Polisi Tanzania majira ya saa 10 kamili za jioni katika dimba la Uhuru. Mabadiliko kidogo ya ratiba na si kwa Mkapa kama ambavyo ilikuwa awali. Kwa hiyo mchezo utapigwa katika dimba la Uhuru, itakuwa ni saa 10 kamili za jioni. Nazo taarifa mbalimbali hapa, lakini mchezo huo wapo baadhi ya nyota ambao taarifa nimepenyezewa hapa kwa mujibu wa meneja wa kikosi hicho cha Yanga, namzungumzia Bwana Hafizi Salehe kwamba wana hatihati ya kuweza kukosekana ama watakosekana katika mchezo huu wa siku ya leo. Nitakufahamisha hapa ni kina nani ama nani na nani ambaye atakosekana katika mchezo wa Yanga dhidi ya Polisi Tanzania, lakini huku akisisitiza kwamba wachezaji wengine wote wako vizuri na wako tayari kwa ajili ya mapambano ya siku ya leo. Karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV, ni kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante na heshima kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali, na nikwambie kwamba uko sehemu sahihi kabisa kwa ajili ya kuweza kupata taarifa hizi za kimichezo kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya Tanzania. Tufuate kwenye Twitter na Instagram Voice Kitaa TV, au hiyo ni ngumu, unaweza kunifuata Realboy Eva mimi hapa kwenye Twitter pamoja na Instagram pia, andika REALBOYEVA. Mambo vipi? Na niko tayari kwa ajili ya kuweza kukufahamisha taarifa mbalimbali ambazo niko nazo leo. Ni mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mabingwa wa kihistoria Yanga watakuwa wakiwakaribisha wanajeshi ama mafande wa jeshi la polisi. Naizungumzia timu ya Polisi Tanzania kutokea pale mkoani Kilimanjaro kwenye mchezo wa sita wa klabu hiyo ya Yanga. Itaingia katika mchezo huo bila ya kuwa na baadhi ya nyota wake ambao kwa mujibu wa taarifa zilizopo ni kwamba wamepata majeraha, wakati wengine wakiwa wanaendelea na mazoezi, lakini wengine ni taarifa kuhusiana na ugonjwa na mengine mbalimbali ambayo niko nayo na kufahamisha hapa. Miongoni mwa nyota ambaye ataukosa mchezo wa siku hii ya leo ni pamoja na kiungo Abdulaziz Makame Bui ambaye ametajwa kwanza atakosekana katika mchezo wa siku ya leo. Makame, kwa mujibu wa meneja wa klabu ya Yanga, namzungumzia Bwana Hafizi Saleh, ni kwamba anasumbuliwa na malaria, huku pia kiungo mwingine Balama Mapinduzi pia ataendelea kuweza kukosekana katika mchezo siku hii ya leo, akiendelea kuweza kutibu majeraha yake ambayo aliyapata mwishoni mwa msimu ambao ulishakwisha kuweza kumalizika. Lakini kwa sasa tayari Balama ameanza mazoezi mepesi ili kuweza kujiweka fiti, na kinachosubiriwa ni ripoti ya daktari kuweza kujua kwamba kama anaruhusiwa kuanza kufanya mazoezi na wenzake, kwa maana mazoezi ya nguvu sasa na wenzake. Meneja Hafiz anasema kwamba wachezaji wote wapo vizuri isipokuwa Abdulaziz Makame anayesumbuliwa na malaria, Balama Mapinduzi ambaye bado yuko chini ya uangalizi wa madaktari. Ndivyo ambavyo amenukuliwa Hafidhi Salehe ambaye ni meneja wa klabu ya soka ya Yanga. Lakini nyota mwingine ambaye anatajwa kuweza kukosa mchezo wa siku ya leo ni kiungo namba 1 kwa kupiga mipira ambayo wanafahamu iliyokufa na kutengeneza pasi za mwisho ndani ya kikosi cha Yanga, na mzungumzia Carlos Fernandez Carlinhos. Kwa sasa anatibu jeraha lake ambalo alipata ndani ya timu hiyo ambayo imekuwa ikifanya mazoezi yake pale Kigamboni, na wakati wakijiandaa na mchezo siku hii ya leo dhidi yao na Polisi Tanzania. Nyota huyo mwenye asisti zake ama mwenye pasi zake za magoli Ameumia katika mazoezi ya timu hiyo ambayo yalikuwa yakifanyika Kigamboni, jambo ambalo limepelekea apewe huduma ya kwanza akiwa akisubiri ripoti kutoka kwa daktari ili kuweza kujua maendeleo yake, kama atakuwa sehemu ya kikosi ama vipi. Kweli Carlinhos alipata majeraha lakini si makubwa sana kwa sasa, hivyo mashabiki wasiwe na mashaka katika hili, atarejea kwenye ubora wake. Kwa sasa kikosi kipo vizuri na kikosi kiko tayari na kimefanya maandalizi kwa ajili ya mchezo wetu siku ya leo na Polisi Tanzania. Mashabiki tunaomba wajitokeze kwa wingi kuweza kutuunga mkono. Ndivyo ambavyo amenukuliwa mtoa taarifa ambaye ameweza kunipenyezea kuhusiana na hii ama kuhusiana na taarifa ya Carlinhos. Kwa hiyo huenda kuna asilimia kubwa za Carlinhos kukosekana katika mchezo siku ya leo, lakini mwingine ni Balama Mapinduzi atakosekana. Abdulaziz Makame Bui ataendelea kuweza kukosekana katika mchezo huu wa siku ya leo. Hiyo ni ripoti ambayo nimeipokea, nimeona ni vyema pia niweze kukufahamisha ili kuweza kufahamu. Mchezo wa 5 kwa wa 6 utakuwa kwa upande wa Yanga, nafikiri ni hivyo, utakuwa ni mchezo wa 6 kwa upande wao Yanga, lakini pia Polisi Tanzania, jaribu kuweza kuangalia hapa ili kuweza kuweka usahihi zaidi kuhusiana na taarifa hii. Polisi Tanzania wao watakuwa wanacheza mchezo wao wa 7, ndio utakuwa ni mchezo wa 7, lakini Yanga utakuwa ni mchezo wa 6, na Polisi Tanzania wapo katika nafasi ya 5 kwenye msimamo wa ligi kuu, huku Yanga wakiwa katika nafasi ya 3 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania ya bara. Hivyo Yanga endapo watafanikiwa kuweza kushinda mchezo wa siku ya leo, manake ni kwamba watafikisha alama 16 zitakazowafanya wao kuweza kusogea katika nafasi ya pili ama kuweza kupanda hadi nafasi ya pili kwenye msimamo huo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Mambo ni mazuri, majira ya saa 10 kamili mchezo huu utakuwa moja kwa moja pia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikukumbushe usikae mbali na sisi kwa sababu utafahamu kile ambacho kitakuwa kikiendelea kutoka katika uwanja wa Uhuru. Big up sana kwa Shomari Mayumba, lakini pia big up sana kwa Abdalla Mnandi. Nafikiri wewe ndo utakuwa na tatizo Abdalla Mnandi, lakini pia big up sana kwa Zaruna Mwana Jimba, lakini pia big up sana kwa Ragibu Said, lakini pia big up sana kwa Ramadhani Tangani na wengine wengi zaidi. Tukutane majira ya saa 10 kamili za jioni kwenye mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Burudani inarejea kama kawaida, Yanga dhidi ya Polisi Tanzania. Lakini pia unaweza kuweka utabiri wako, ni kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe, lakini kuifuatilia Voice Kitaa TV kwa sababu itakuwa moja kwa moja kukuletea matangazo ya mchezo huo wa siku ya leo.
Wape salamu.